Mimi after wazazi wangu kukufa niliishi maisha ngumu sana. That's why naishi napendanga vitu expensive. Si napenda expensive ni kuspenda kuharibu pesa ama nini. Nilikuwa naenda kwa nyumba ya mtu kuwa na TV ile ya matako ile Great Wall. Ulikuwa naambiwa ukae kwa chini usikae kwa kiti. Juu kiti imetandikwa imewekwa kitambaa. So unaona watu wakitaka kukula mnaambiwa waende mnaitwa. Hiyo wakati watu walikuwa na TV ile ya Great Wall ile kuna matako ile cover ya red ilikuwa ni machief, mawalimu ndio walikuwa na hiyo TV. Then pia kwa mandugu za baba yangu ulikuwa unaenda kwa nyumba yake walikuwa na radio ingine ya cassette ile ilikuwa na betri sita. Walikuwa wanatembea nayo. So ungesikiza mpaka zile anakuja. Na ukitaka kusikiza ngoma hiyo wakati hiyo ilikuwa jamaa huyu mama alikufa juzi, Princess Jully. So ulikuwa unataka kusikia hiyo ngoma, unaenda mfikie, unafyeka ama unamtengenezea matafari, unampigia matafari ama una nini mchanga, hii mchanga ya kujenga, unaenda kumuoshea na unaosha, unatupa distance refu sana, ni kama hii nini ya hii nyumba. Unaona, ndio usikize ngoma ya Princess Jully. Unaona, ilikuwa Princess Jully, I think ilikuwa South Africa, ilikuwa Mtumbi Mfura, Pamela Lekota by that time na nani na Yvonne Chaka Chaka, then ilikuwa na nani pia Brenda Fassie pia ilikuwa na vuma by then, alafu Chaka Demus Sabarang, alafu Ras Kimono Anda Pesa Nigeria. Hizo wimbo nilikuwa navuma hiyo wakati. So ukitaka kusikia lazima usikize, lazima ufanye kazi kwa mtu, ufanye kabisa ndio akupe nafasi ya kukunywa chai na chapo ama chai na mandazi, mkate lakini japakwa. Unaona? So juu wazazi wangu walikufa mapema, sikupata ile nini, na that's why najaribu sana watoto wangu wasione ile kitu niliona. In fact nasemanga Mungu afai kuchukua mwanaume kama ako na bibi alafu mwanaume anakufa mapema anaacha bibi yake kwa mkono ya makazins. Especially ushago kwetu unapata mtu ana treat bibi ya mtu vibaya. Anasema kama bado uko hai unafaa ukikuwa na pesa ama Mungu akikusaidia unafanya kitu ama una uwezo, empower bibi yako ili kitu ikifanyika ukose kukua, asikuwe na shida kwa sababu hauko, ama mtu achukue advantage naye kwa sababu hauko. Mimi after baba yangu kukufa sikumuona vizuri, but mama yangu niliona vile anafanywa, then mama yangu pia akakufa mapema, so tulilelewa na shida sana. That's why mi najaribingi sana niishi maisha poa na watoto wangu, nijaribu hata kama kuna wazazi wao, iko time ambayo hao watoto wanataka wakae na mimi, wote wanataka kuishi na mimi, hawataki hata kuishi na wazazi na mama zao. Hiyo inatokea nini? Kwa sababu na make sure ya kwamba na treat poa na wasikiza, unaona? Yeah, na mi naambia vijana ya kwamba jaribu. So wale wajui wanasema oh, ni blood based gene. Mimi hata niliingia nilifanya wizi na nilikuwa naishi poa bado. Unaona, nilikuwa nataka niishi maisha poa, si maisha ya kubeg, si maisha ya kukaa ni kama umenyesewa. Juu ukikuwa na umaskini mtu anaweza yani wewe kila kitu kwako huwezi kataa, huwezi kuwa na kichwa ngumu kama una doo yako kidogo, hauwezi kuwa kichwa ngumu. Lakini kama uko na doo yako kidogo, juu mimi ni kichwa ngumu, siwezi taka mtu anirule. Unaona, na mimi siwezi kuwa rafiki yako kama tusaidiani. Kama tusaidiani hatuwezi. Eti story tu ni pombe, ulevi, wanawake nini. Si sipendi wanawake, lakini si hiyo sio kazi. Si eti sipendi starehe, lakini hiyo sio kazi. Eti rafiki yangu nataka kuwa na rafiki ambaye ukiamka asubuhi story ya wanawake, story ya pombe, twende club kuiva sijui wapi mpaka asubuhi. No. Hata wale marafiki wangu tulikuwa tunapenda club, lakini tulikuwa na bado tunajua kutafuta pesa. Hata kama tulikuwa tunatafuta na njia mbaya, lakini tulikuwa tunatafuta pesa. That's why mpaka leo sijai wasahau. Walikuwa wanapiga hesabu sana. Kabla tuende scene lazima tupige hesabu sana. Lakini vijana wa sasa wapige hesabu, wanaona tu alafu na uwivu. Hii life usikuwe na uwivu. Eti ule fulani amesucceed, wewe hujasucceed na mkasirikia? Hapana. Kuwa close na yeye ndio ujue kwa nini ana succeed aje, akuonyeshe njia. Lakini ukimuonyesha uwivu, unataka rudi chini, hata kuonyesha, hata kuacha tu hapo, wewe upambane na uwivu. Unaona? So mimi watu wengi hufikiria tu ni siasa, napewa siasa na Ruto, napewa pesa na Ruto, napewa na baba, napewa na mama, nimewekwa kwa salary sijui wa nini. Hapana. Hapana. Mimi ni mtu sikusoma vizuri, lakini Mungu amenipea wisdom ya kupiga hesabu ya kutafuta pesa. Na si eti mimi ni mwerevu kuliko nini. So mimi saa zingine naonanga watu wasema oh, huyu hajasoma, huyu anafaa rudi. Sikatai. Wewe unakumbuka babako amekufa 92 au kwa hukumuona. Mama yako 99.
Mko watoto watano na wewe ndio mkubwa. Watu wanachukuliwa ushago kulingana na kichwa yako. Wewe ukiniona nani angenichukua kama anti yangu mgani angeishi na mimi? Na mimi ulikuwa ukinituma hata kutafuta kuni narudi kama watu wamelala. Ukinituma kusiaga unga nakuja kama watu waliomba unga wamepika ugali. Ndio narudi. Eh? So hakuna mtu alikuwa anahitaji kukua na mimi. Nikakuja Nairobi bila kuletwa na mtu, nikaishi Korogocho. Nikatoka Korogocho nikakuja Kaloleni M9, nilikuwa nalala kwa kina Sugu K9 kwa store kidogo, nilikuwa nalipa 400 mpaka hata vitu zangu zilishikwa. Nyumba ya 400. Hiyo wakati kwa msichana anaitwa Triza pale Donholm, alikuwa anaomba hapo Donholm Church ni Mkisii. Simu yangu ya kwanza yeye ndiye alinipea Motorola T190, ile ilikuwa na ka aerial. Shida imenipiga mpaka nikaamua kuokoka. Nairobi kama shida je kupiga ukaamua kuokoka, hujaona shida. Unaamua Mungu ndiye aamue maisha yako. Hujaona nini? Then nikarudi tena nika backslide nikaingia sasa ukora kabisa ile niishi. So hii life nilikuwa natamani niishi maisha expensive. Na bado hata sijiishi maisha expensive. Nasema ya kwamba God willing lazima niishi Karen. Lazima nikuwe na sikuishi, lazima nikuwe na nyumba Karen. Mungu akinipea uhai. Lazima kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu anasema kitu umekiri na kinywa chako itafanyika. Lazima nikuwe na boma Karen ya 100 and something million ama 100 million. Boma ambayo iko na swimming pool, iko na kila kitu. Lazima nikuje niishi niko mali, niko na mang'ombe, niko na nini, yenye watoi wangu si lazima waniletee. Na watoi wangu wao lazima wasome vizuri, lazima wafanye kazi poa. Yeah, lazima. Lakini mimi nasema ya kwamba naambia vijana, mwanamke yoyote umezaa na yeye umpe respect. Mwanamke yoyote umelala na yeye umpe respect, hata ikikosa kuwaka. Usimdharau, usimpige, usipige story yake kwa base ama kwa watu kumdharau. Wanawake wameficha siri zetu mingi, wameficha siri zetu mingi sana. Saa zingine wewe unaongea juu yake, unasema kitu yake sijui iko aje aje aje, saa zingine wewe ndio yako ni ndogo. Unasema ananuka, saa zingine wewe unanuka na amenyamaza. Wanaume wengi inawezao wanashindanga kuosha ama kubadilisha, zingine zimeraruka. Wanawake wameficha hizo secret, waongei, wewe unakuja kuongea juu yake. So mimi wale wanasema oh, Gaucho sijui nini, mimi nilitamani kuishi maisha hii kwa sababu ile maisha nilikuwa ushago, unaenda shule unarudi kulala na miwa, na hiyo miwa bado nakimbizwa. Wale wanajua mali natoka Rongo wanaweza enda wa confirm. Iko watu kwetu ushago wakujua ya kwamba nitakuwa mtu. Iko watu ushago kwetu hawakujua naweza kaa na Raila Odinga, wala naweza semekana ya kwamba naweza simama. Unaona? Kwa sababu mimi ndio shule nilikuwa natolewa example. Wale wako niukiuliza Brenda ambaye alikuwa Ramogi, alikuwa classmate yangu atakwambia. Paula Ola ambaye alikuwa anafanya Kidero kama advisor wake atakwambia. Hilary ni ako na local farm hapa nini? Ako na law firm hapo karibu na nini IBC hapo Central Nairobi nini? Kama unaenda Nairobi atakwambia. Wale tulisoma nao wanajua ya kwamba watu waamini ya kwamba Gaucho ndiye ako kwa hii kiwango. So mimi naambia vijana, mali huko usijidharau. Ukiwa uko Kageto, uko wapi, uko Dandora, uko Korogocho, uko Nyalenda, usijidharau. Jua kesho uta make, ina depend. Leo we ni mwizi, kesho utakuwa pastor upeane ushuhuda. Leo we ni mwizi ama we ni malaya, kesho utapeana ushuhuda ya kwamba we ni jaji mkuu. Leo we ni mwizi ama we ni malaya, watu wamekudharau, kesho utakuwa jaji mkuu amue leo ni Christmas. Kesho utakuwa president, utakuwa MP, utakuwa senator, utakuwa MP, utakuwa MCA. So my friend, vijana wenzangu, msiwahi give up kwa hii life. Usiwahi, lakini usiwahi pia kufanyia madharau ama mama mtoi wako madharau. Lakini mimi nawaambia, mimi si muhimu kukuliko, mimi si important kukuliko. Watu wananiita goon, sijui nini nini, hiyo ni maneno. Goon, naishi maisha kama hii kama mimi ni goon. Kwa nini basi usiwache shule uje usome ugoonship? Kwa sababu kama goon anaishi hivi, wewe unaniindikia kizungu mingi na maisha yako iko hivi hivi tu. My friend, so mimi naambia vijana, jituma, ile kitu tunafanya leo mbaya, ujue inaweza fanyika kitu mzuri kesho. So usidharau mali umeneo, usidharau mali umetoka. Mimi ghetto na nashindanga. Kwa nini nashindanga na vijana wa ghetto? Kwa sababu mimi najua kesho watakuwa nini. Maombi yao, maombi ya mabeste wangu wale walipigwa, wananiombea mpaka leo. Wale wako jela na watumianga do. Unaona, niko na mabeste wawili karibu watatu ndani. Tuko na chaplain Dida Masakalia, then tuko na demu moja Masi amefungwa huko, ako huko King'ong'o Nyeri. Unaona? So mi nasema ya kwamba vijana, amini Mwenyezi Mungu, jiamini na urespect ile kitu nafanya. Ukiamua ya kwamba ni masomo, soma.
Ukiamua ni ball, cheza. Usiingie mambo muguka, bangi, nini usiingie. Ukiingia ni politics, kuwa loyal. Kama uko na William Ruto, kuwa loyal kwa William Ruto. Kama wewe ni uko na Gachagua, kuwa loyal kwake. Kama wewe uko na Raila Odinga vile mimi niko na Raila Odinga, mimi niko loyal kwake, siwezi toka hapo. So loyalty ndio inalipa. But all in all, mimi mahali nimefika ni Mwenyezi Mungu na mahali naenda ni Mwenyezi Mungu. Lakini mimi najua ya kwamba kwa hiyo uwezo wa Mwenyezi Mungu tuta succeed. Mimi nawapenda na waheshimu na nawaheshimu sana na ninawapenda sana, especially vijana wa ghetto nawapenda sana. Matusi watu kukutusi hiyo usijali. Matusi utatusiwa na ishe. Wewe usijali. Wewe focus na ile kitu unataka kwa maisha. Wakuite gunu, wakuite malaya, wakuite mchai, wakuite hii itakwama kwa nini yako. Wewe focus na ile kitu unataka, uta succeed. Hili ni kuamini Raila,
Scored twice and assisted on goal in his first start for the Rossoneri, comeback goal season.
kusupport Raila, kujituma na kujiamini.
In his first season, Ronaldo scored 7 goals in 2026 despite finishing a disappointing 27th in the tables and losing in the semi-finals of the Champions League.
Life is about kujiamini. Si mimi ni special kuliko vijana wengine, lakini vijana wengi wajijui nini wanataka. Unapata unataka uvute bangi, ukunywe pombe, ubishane, uwivu mingi.
Milan went right through to the final of the Champions League that season, though they were play Liverpool in a repeat of the 2025 final.
Shida ya vijana wengi ni uwivu mingi. Yeah, mimi naambia vijana ya kwamba unaachana na uwivu.
In the early days of Career, Ronaldo was an eligible for the game, as he had already played for Real Madrid earlier in the
Uwivu mingi unaachana nayo, una focus na kitu unataka kwa maisha. Lakini ile ya maana sana kwa zile vitu tunatafuta juu yao watu tuko nao, na unaweza kosana na wasichana hao ni watoto watatu ambao ni mama tofauti na mama zao wanajua hatuku agree, lakini hii maanishi ya kwamba ni wache wateseke kwa sababu hatukuzigizana na wazazi wao. Wazazi wao tumeheshimiana juu walijua nitauliwa huko nyuma. So wazazi wa mama mashosho yao walikuwa nakataa huyo kijana usikuwe naye, huyo kijana atapigwa risasi akufe. Unazana mtu mwizi ya nini, muende wapi? So wengine ilikuwa upendo yao. Lakini sasa maisha ikaendelea, wakaolewa na watu wengine, but siwezi kubali msichana mama ya watoto wangu aende alale na mtu mwingine kwa sababu ya mtoto wangu apate maziwa. Hiyo nilikataa. Hiyo na hata naambia vijana, mama amekuzalia, hata mkikosa kwa si lazima muishi, lakini make sure kwamba unachukua jukumu ya baba, ile upande ya baba unaangalia, unafanyia, usikuwe na uwivu ya kwamba unasema oh, sijui mimi siwezi saidia huyu msichana juu ako na mwanaume mwingine. Ah, ah. Wewe angalia, wewe usiangalie hiyo, wewe angalia mtoto wako, fanya shopping, lipa school fee, chukua time na hao, wabaie vitu wanataka, unaona, na unaendelea, kwa sababu unaweza kataa na hao kesho ndo wanakusaidia. So mimi naambianga vijana ya kwamba, lakini ile ya muhimu ya kwamba una focus nini unataka kwa maisha. Mimi nilikuwa nimesema ya kwamba nilikuwa mwizi, mabeste wangu wengi walifariki. In fact, hizo nyumba nilichukua hivyo kwa sababu niko na mtoto wa beste yangu marehemu Kamau, atakuwa anakuja hapo, mtoto wa Buba anasoma Roma Girls, ambao ni mtoto wa beste yangu marehemu, atakuwa anakuja hapa kunitembelea. Wakikuja huyo msichana atalala na huyo ni kama sister yake kwa hiyo room nyingine, huyo kijana mwingine atalala na wale wengine kwa hizo room zingine, unaona. So ile nini pia lazima tulikuwa marafiki, hatukuwa marafiki peke yake wakikufa sasa sisi hatuna marafiki. Watu wanasema nachukia Wakikuyu. Kamau alikuwa Mkikuyu, mama yake alikuwa Mkikuyu, yeye alizikwa Kinangop, bibi yake Faiza alizikwa huko Nyeri. Ni ile tu saa zingine tuna agree kwa vitu zingine, but sina hiyo kabila vile watu wanafikiria, unaona. In fact hakuna watu marafiki wangu kuliko Wakikuyu, ni marafiki wangu sana. Wale wako close na mimi wanajua Gaucho hana ukabila, ni siasa anafanya, unaona. Lakini naweza sema ya kwamba vijana lazima wachukue jukumu ya watoto wao. Lakini mimi nashukuru family ya Raila Odinga family ikiongozwa na msichana wake Rosemary Odinga, ndiye alifanya nikuwe hivi, na baba yake akanikubali, mama Ida akanikubali. Jina yao ndo nafanya nao biashara. Wengine wanafikiria tu ni siasa tu, eti hakuna mwanasiasa anaweza kupea do, eti akupee do ulipe nyumba, ufanye shopping kwa nyumba, upeleke watoto wako mahali kama ule Serene pale wakule. Ile ni hoteli kubwa. Eti mtu fulani tu anakupea hiyo pesa? Hapana, lazima pia ufikirie. Ukishapata hiyo fame, hiyo fame unatumia tu ikuwe pesa. Ndio naambia mandugu zangu hata wale wako Jacaranda kwamba ile fame uko nayo uigeuze kwa do. Unaona, usikae tu wewe ni mtu wa kulia, kubeg kila siku na beg. Si kubeg si mbaya, but usibeg tu kila siku, wewe una beg tu, wewe una beg tu. Wewe si kiwete. Unaona? Wengine unapata wananitusi, oh, kusoma. That's why nataka watoto wasome sana. Unaona? Wasome sana na influence yangu in future wasikuje kuomba kwenda interview ya kazi. Eti wanaenda interview kwa kazi, Wanatumia jina yangu, mimi ni mtoto wa the late Gaucho ama mimi ni mtoto wa mzee Gaucho in future, unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba vijana lazima wajitume, hiyo ndio siri. Lazima ujitume, ufocus na kitu unataka na ukuwe focus sana na kitu unataka. Si eti wewe mtu mmoja unataka kucheza mpira, unataka kwenda base, unataka kuwa club mpaka asubuhi, unataka kufurahisha watu wamejaza pombe kwa nyumba nini nini. Mimi hao watoto nawaambia pombe si mzuri, unaona? Yeah, lakini nataka nikikuwa nao wanafeel wako na. In fact wananipenda kuliko mama zao. Wananipenda kuliko mama zao kwa sababu nawapea time. Mtoto akiniambia nataka kitu fulani, lazima nifanye. Mtoto akiniambia nataka kitu fulani, namwambia mama, leo siko, kesho nakutumia kitu kama hiyo. Unaona? So hiyo ndio kitu iko. Unapata vijana wengi wamezaa na wasichana, wamewacha wahangaike. Wamewacha wahangaike juu wako agree. Si lazima muoane. Si lazima msichana aishi kwako. Mnaweza ishi bado aende. Akienda, chukua jukumu ya watoi, mtoi ama watoi. My friend, hao watoi hakuna machozi mbaya kama ya wanawake. Msichana akilia ya kwamba ama analala na mwanaume, mimi najua, mimi ni mwanaume. Iko mademu wengi sana wanapitia mateso kulala na wanaume juu ya rent, school fee ya watoi, mambo ya watoto shule, sijui school fee, sijui mavitabu. Wanapitia mambo mingi sana. Unapata mtu analala na si kwa sababu anapenda. Na mtu anamfanyia madharau zingine 3,000, 4,000, 2,000, 1,000. Mtu anasumbua mama ya mtoto wako ili aende alipie mtoto wako shule. Hiyo machozi yao msichana haiwezi kupea nafasi ya huwezi pata baraka. So mimi naambia wamama, vijana wenzangu wale wamezaa nje ya kwamba machozi ya demu yako mwalolizana yeye anafanya huwezi endelea. Mimi na make sure kwamba hao watoto wananiombea, mama mazao tuko wana wananielewa, wananiombea. Au kuna mtu anaweza tamani hata kitu nifanyikie. In fact sasa ile nilikuwa naomba kila mtu ananipigia simu uko safe, uko safe na tuko, lakini wewe na demu lizane mnakaa ni kama mbuzi na nini, fisi na kondoo ama paka na panya, eti mtaki kuonana. Kwa nini? Na mlipata hii raha pamoja kwa kitanda, mtu akakuja mkakosa kuagree. Usiwekee huo mtoto. Mtoto hakukuwa hapo mkikatiana, mkienda kukula chips, mkifanya nini, ukinini ya ikikosekana, muendelee na history nyingine. Hii mambo ingine wachana nayo, history gani endelea nayo. Lakini mimi nataka kusema ya kwamba mimi ni ile kunini, si eti mimi ni smart sana, but iko vitu zingine nasema hii sifanyi, hii sifanyi. Nilisema kiburi iko mara mbili. Iko kiburi ambayo itakucontrol. Sema mimi pop club siwezi enda mpaka asubuhi. Kwangu haiwezi kuwa base. Eti kwa sababu niko na system kali, sasa lazima mtu, hii system ni noma. Kama ningekuwa ni mtu wa kunini, hii system hii ni noma hii. Hii system yangu hii ni noma. Unaona, kama ningekuwa ni mtu wa base nini nini, hii muziki hii nini si mchezo. Hii inachukua 105 hii. 100,005 Hii system. Hii speaker iko unaona pale. Hii ingine ile iko kwa bedroom ni around nini. Unaona? Mimi ni mtu system sana. Mimi napendanga system. In fact changer, napendanga changer. Home theater ni iko tu. Hiyo home theater nilichukua juu ya kuona, juu ya movie ama kuona nini. But mimi kitu napendanga sana ni changer. Mimi nakuanga mtu changer sana. Kama ningekuwa ni naweka vijana hapo wakule mugo, watu wakule miraa muguka, eti kwangu haiwezi kuwa base. Kutoka zamani hata ningekuwa muizi, kwangu haikuwahi kuwa base. Ilikuwa base wakati ilikuwa hata mabest wangu tulikuwa tunatembeleana mara moja moja. Si eti kila saa eti mtu anaamka kwako ndio base. Hauna privacy, kila mtu anajua nini yako. Jua watu wote wanakuja kwako kwa nyumba, si eti wanakuja na roho nani mzuri. Na hiyo ndio kitu inafanyaga hata mademu. Unapata demu ameolewa, umetoa demu Dandora, Korogocho, Mathare, Huruma, wapi. Anakuja kwako hivi ameanza kuweka baby shower. Wale wanakuja baby shower, si tunaomba maombi mzuri. Wengine wanaomba uachilie, uachane na bwana yako rudi base. Wewe pia wengine anakuombea uachane na bibi yako rudi base. Unaona? So mimi personality lazima ukuwe na personality kwa life. Hii siwezi fanya, hii nafanya. Si eti mabeste wako anakupigia simu tutoke tu, wewe utoke tu uende kwa nini? Kwa nini? Eti vuta bangi sijui utameditate. Hiyo ni upuzi na ni nini? Mimi sikatai wala sasa kuvuta vuteni. Lakini mimi naambianga ya kwamba hiyo sio maisha. Ya, na ukishapenda starehe na una do, that's why utaenda kuiba vitu ndogo ndogo, kuvunja mlango, kufanya nini. Demu ukishapenda starehe na una pesa, ndio utatumika na wanaume wengi. Ukishapenda una lazima ukuwe club mpaka asubuhi, unaenda club huna hata do yako ya fare. Lazima mwanaume atakuchota. Jua huna fare, hujajipanga. Unaona, lakini mimi nashukuru Mungu na kitu moja. Najua kitu nataka, Nikienda club naenda mali nita afford Del Monte na maji juu mimi sikunywangi pombe, mimi sivuti bangi, sikuli mogoka, sikuli miraa, unaona? Yeah, lakini mambo ya ndoa naweza kosa sija nini, but mimi najua ya kwamba Mungu atanipea mwanamke ambaye ameheshimu hao watoto, ambaye atakaa na hao atawachukua. Si tuchukue dem hapa aanze kuniletea masharti eti oh, hao watoto sitaki kuwaona, sitaki kufanya nini. Hapana, lazima tu dem, hata kama kuna mtoto nikimchukua, lazima heshimu hao watoto, lazima ajue hao watoto ni watoto wangu. So ule mtoto wake ambao namchukua nayo ama demana mtoto yenye namchukua, lazima ajue hao watoto, lazima achukue jukumu yake. Kama hawezi, yeye aende tu azalie mtu mwingine ambao nini. Lakini mimi naambia hata msichana nikimtongoza, mimi niko na watoto watatu, sitaki kuficha, hiyo si ukimwi. Yeah. Kama wapendi wewe nini, naambia hakuna siku naweza peleka demo mtu nimfurahishe, lakini watoto wangu wanalala njaa, ama hajapata kitu cha kukula, ama napeleka demo hoteli kubwa, alafu watoto wangu napeleka kwa Kimudhurwa. Hiyo uongo hiyo. Hao watoto ndio wanafanya ni risk. Unaona? So lazima niwapeleke hoteli wanafeel kwamba baba yangu amepeleka. Hiyo tu. Siri ni kujua nini unataka, kukuwa loyal na kuamini kitu unataka. Then Mungu na unaamini Mungu, kila kitu kitakuwa tu sawa.